Star Extension Media Pro ni kituo chako bora cha matangazo kwa njia ya mtandao kwa habari mbalimbali toka duniani kote, vipindi vya nyimbo za Bongo Flava, vipindi vya nyimbo za Injili, filamu za Kiswahili na vipindi vingine vingi. Ni hapa Star Extension Media Pro. Kamata fursa kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava,
Ila majibu ya upendo ulishakosa.
mwigizaji wa filamu,
Wewe kwenda kuonana na wewe dada yako tu ndio unasema unachoka. Unachoka nini sasa?
Kama mimi kwenda kuonana na dada yangu kimekukera basi.
usikose fursa hii ya kutangaza kazi zako. Star Extension Media Pro inakupa ofa ya kukutangaza kwa miezi 6 bure kabisa bila malipo yoyote. Star Extension Media Pro kwa sasa inapatikana kwa njia ya mtandao wa Facebook na YouTube. Star Extension Media Pro, tupo karibu na wewe.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Star Extension Media Pro, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na tungeweza kusema kama Star Extension siku ya leo hatuko UK, tuko Norway kwa ajili ya kuwatafutia watu ambao mnazidi kuwafuatilia kazi zao na watu ambao mnataka kusikia kutoka kwao. Je, leo tuko wapi? Utagundua muda si mrefu. Kama jinsi nilivyoambia kwenye introduction, acha kwanza niondoe kofia yangu. Leo tuko hapa Norway na tumetembelea nafasi ambako kuna msanii anabarikia watu fulani kutumia kipaji ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Hatutajua kama ni kutumia vipi. Mwalikwa wetu leo anaitwa kwa jina la Jonathan na ningependa nimkaribishe. Kaka Jonathan, karibu kwenye Star Extension.
Asante sana.
Yaani mbele ya yote ningetoa shukrani yangu za dhati ya kuweza kufika kwenye Star Extension Mic.
Yeah.
Ndio.
Kabisa.
Yaani tunafurahiwa sana kwa kuweza away.
Yeah.
Kaka yetu anaitwa kwa jina la Jonathan. Jonathan nani vile kaka?
Jonathan Tshimanga.
Anaitwa kwa jina la Jonathan Tshimanga. Hivi kaka, tungependa kujua kwanza na wandugu watazamaji ambao wanatufuata, wangependa kujua kama kaka Jonathan Tshimanga ni Mkongomani, ni Mtanzania, kwa sababu ni Mkenya, yani umezaliwa wapi kaka?
Yeah. Kabisa. Yeah. Jonathan amezaliwa Kongo.
Kongo ndio.
Kwa hiyo niko Mkongo. Lakini Kongo Kinshasa kabisa ya.
Kongo gani? Kongo Kinshasa, Kongo Brazzaville? Okay.
So swali yangu sio nzuri sana, lakini nitajaribu kuongea Swahili na ikinishinda hapo kabisa taenda kwenye English so that naweza nikaji express myself, yeah.
Ndio. Ehe. Yeah, ndio. Yaani karibu sana.
Lakini nimetoka Kongo, lakini nimezaliwa kabisa.
Ndiyo, yani sawa sawa kaka. Yani ndugu mtazamaji, tungeweza kusema kama kaka Jonathan amezaliwa Kongo, lakini ni mzoefu sana wa Kiingereza. Yani kwa Kiingereza anafanya vizuri, lakini Swahili anaisikia vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu fulani na nafasi fulani tutajaribu kuongea kwa Kiingereza. Sasa kaka Jonathan, apart from Swahili ni lugha gani nyingine ya Wakongomani unaweza kuongea?
Naongea French, naongea Lingala, naongea Swahili lakini Mbote hiyo ni jambo
Yaani unaweza kusema neno moja kwa Lingala? Vizuri sana, vizuri sana.
kabisa, yeah.
Sasa kaka Jonathan, tunajua kama wewe ni mpigaji wa keyboard.
Yeah.
Nawazia watu hapa watu ambao wanakufahamu kwa sababu na ndio maana kukutambulisha kivyangu niliona kama sio vizuri, kwa sababu watu wote ambao wanakuona hapa wengine washakuwa wanafurahi mara moja
Kabisa. Hopefully.
wanashajua kama leo tutasikia vitu fulani fulani. Hapa tuna burudani na tutaburudika, yani muda si mrefu.
Yeah.
Tutapata vitu fulani fulani ambavyo baraka ambayo ameisha barikia watu kupitia sound fulani fulani tutasikia hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo bakia na sisi tu hapa muda si mrefu, yani tunaenda kwenye short commercial break.
Yeah.
Karibu tena ndugu mtazamaji, uzidi kutufuatilia. Kaka Jonathan, tunaweza kusema dream yako wakati ukingali mdogo.
Yeah. Yeah.
Unajua wakati mtu anakuwa na dream yake, mwingine anasema nataka nigeuke mganga.
Yeah.
Hapana mganga wa kienyeji, yani doctor kama vile mwingine anasema mimi dream yangu, maisha yangu napenda nigeuke model, mwingine anapenda geuke electrician, mwingine mechanician.
Yeah.
Yani wakati ulikuwa mdogo ulikuwa na dream gani kaka?
Honestly, sasa nikiwa mdogo, dream yangu ilikuwa kwa doctor.
Ndio. Doctor? Oh, nimeitaja.
Kabisa.
Nimeguess.
Hiyo ile ndio ilikuwa my dream since I was a teenager.
Okay.
That was even before I was introduced to music, I think.
Okay.
So nikiwa nawaza, yeah, taenda shule, nikie doctor, Fanya kazi na mke wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
So that was the dream.
Okay, Jonathan Tshimanga anafasiria ya kwamba dream yake ilikuwa ni kugeuka kuwa daktari, lakini ndoto yake iliyumba yumba kidogo kwa sababu alianza kufuatilia njia ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu, yaani ndiyo njia ambayo imemsukuma kidogo pembeni na ndoto yake, na kwa hiyo ndoto yake amefasiria kama haijafanyika bado. Sasa kutokana na kufuatilia sasa njia ya Mungu, ilikuwa ni njia ya Mungu kama pasteur, mwimbaji, evangeliste, reverend au ilikuwa ni kwa njia?
Yeah. Exactly, exactly. Amna, njia ya Mungu, you don't need to be a pastor, you don't need to be an evangelist, or somehow maybe we are so closed or focused or limited when those titles grows up, an evangelist or a pastor, and we're limited to be like a pastor is like this and this and that. But since nilikuwa kwenye introduced kwenye music, you see, in my young age actually, nikaanza kupiga keyboard and I got some prophecies of course, lakini nikaanza kupiga keyboard and yeah, I just get into that.
Ndiyo. Ndiyo.
I didn't understand how, lakini nikakaa kwenye kanisa, my time was spent there. Nikiwa naenda shule, lakini a part of shule, nikiwa na muda nyingi nikiwa kanisani. Unaona, nikiwa kanisani napiga keyboard by then. I was just playing the keyboard, but of course I was also singing.
Okay.
But yeah, life situation, nikahama nikatoka Congo, nikaenda Zambia.
Ndiyo.
You see? And nikatoka Zambia, nikaja Norway.
Oh.
And all those experiences affected somehow the dream of being a doctor, but also you grow up, you meet different things in life, different experiences, and of course also the part of music growing up, more understanding, and that's where I am today, you see?
Okay. Kabisa. Okay.
Yeah.
Yaani ndugu mtazamaji, zidi kufuatilia.
Yeah. Yeah.
Yaani kaka, nasikia kama unasema kama nasikia fasi unataja Zambia.
Yeah.
Yaani niweza kusema kama uliishi Zambia miaka mingapi na au uliingia mwaka gani Zambia na ulitoka mwaka gani Zambia?
Niliishi miaka ya kutosha Zambia.
Aha.
Lakini sasa nikatoka Zambia na nikaja Norway kama jinsi nimesema.
Ndio Norway.
Yeah, moja kwa moja.
Moja kwa moja. Aha.
Na yeah, nikakuja hapa nikaanza jifunza kwanza lugha. I was not doing music then until I was introduced kwenye kanisa fulani, kwenye nikaanza piga keyboard, nikaanza kuimba and yeah, that's how things happened.
Okay. Vizuri sana kaka.
Yes.
Sasa kaka, yani kwa gisi ulifuata miaka ngapi yani Zambia?
Yeah.
Miaka mingapi?
Well, miaka kama 2 hivi.
Miaka kama miwili.
Yeah.
Yani ulitoka tena kidogo kia lugha yao au mila yao hivi?
Yeah, nilijifunza lugha yao, nikajifunza English and of course Zambia I was really most into music.
Ndio. Ehe. Okay.
Nikiwa napiga keyboard sana and that helped me kujifunza lugha.
Ndio.
Na yeah, it can just make it easy for me.
Vizuri sana kaka.
Yeah,
Sasa unajua kaka, Star Extension iko nafasi yote mdunia.
yeah, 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 yeah.
Yaani inapatikana nafasi yote Star Extension kwa sasa yani ungeweza kuwasalimia labda watu wa Zambia wanatufuata sasa hivi, wasalimia wa Zambia.
Yeah, like Mulibwanji, you know.
Yeah, nyanja hiyo. Sasa Chibemba.
Hiyo nyanja. Ah, yes, sijui.
Vizuri sana kaka.
Yeah, yeah.
Sasa tangu hapo penyewe ulianza kufuata kuanza kupiga keyboard,
Mhm.
yani mpaka leo,
Yeah.
ni vitu gani ambavyo umekutana navyo vigumu? Kwa sababu tukiangalia vizuri,
Mhm.
tangu ulianza kupiga keyboard ulipashwa kuwa pengine ulisha pengine, yani nafikiria pengine ushapiga kwa makundi mbalimbali, na kwa ile makundi umeshakutana na ma challenges ya kuachana.
Yeah. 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 Of course, of course, of course.
Sasa kuna ugumu gani umeshakutana nao kwa hiyo kazi ya kupiga keyboard?
I think magumu kwenye Swahili, right? Yeah.
Yeah, yani
Challenges yenyewe nilijikuta kwenye group fulani, different people that I met through music.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
One of the thing was acceptance.
Acceptance.
Somehow that you're good and you know what you can. But not only that, I also nikakutana na challenge kama
Yeah.
People limit you that you're just a keyboardist. Unaelewa?
Aha, yani
You're just a keyboardist. You're just there. That's all you do. You can do. You play the keyboard. That's all. Or you play for people. Unaelewa?
Okay.
Without also understanding that it's the music back, they see the artist or the musician, or let me say the singers.
Musicians, yeah. Yeah.
It's the music that carries them also.
Yeah, of course.
Unaelewa?
Yeah.
So that to recognize the work that we actually put a lot. It was, yeah, quite one of the challenges.
Okay. Okay.
Exactly.
Yani na hiyo haikukuachia hiyo ya kusema ufanye kitu kingine apart from playing keyboard.
Well, nilikia always na hewa ya kufanya kitu ingine, like
Yani kama kitu gani kingine ulifanya kanisani?
singing. Yeah.
Singing as well. Oh, so you can sing as well?
Of course.
Wow.
Actually, before I started to play the keyboard, piano, nilikuwa naimba.
Okay.
So I'm not just a keyboardist or pianist. You know, of course.
Kakachi. Hapo sasa tunafika. Ndugu mtazamaji, tunaanza kuelekea sasa nafasi ambako utaburudika, utapata vionjonjo fulani. Yani kaka yetu Jonathan anaburudisha watu pia kwa vocals, na sio vocal ingine, yani vocal ya kushusha baraka. Yani ni vocal, akishusha vocal hapa unasikia kama unaguswa ndani ya moyo, yani unabarikiwa. Yani tutaigundua hapa hapa muda si mrefu. Hii ni Star Extension Media Pro. Sasa kwenye vocal pia kaka, unajua wakati ulikuwa kanisani, yani kwenye ma challenge vile vile, unajua mtu sometimes kama kutoka kwa hii group anaenda kwa hii group.
Yeah. Yeah.
Uliwahi hata siku moja kutoka kwa hii group unaenda kwa group nyingine, unakuta kwa keyboardist mwingine?
Well, first of all, kama naweza nikarudi Congo, right?
Ndio.
From there, I was not the only one playing the keyboard.
Okay.
Mwalimu wangu alikuwa hapo, ikiwa mimi, I think, na, yeah, we were many people who could play the keyboard.
Okay.
Lakini the other thing is the anointing of God upon your life.
Okay, yeah. Okay.
You see, that makes a difference.
Yeah. Yeah, okay.
Unaelewa? So I remember every time nikiwa nakaa kwenye keyboard, it will sound different.
Okay.
And I don't know why, but I came to understand it's just the gift of God, the anointing of God upon your life.
Okay. Okay. It's just a gift from God.
Unaelewa?
Yeah.
So hivyo vitu vyote nilikutana navyo didn't make me to go out,
Okay, vikakukeep kwenye.
but it gave me a lesson. You see?
Okay.
Nilikutana na watu wenye wako pride because by then they were really nice playing, they were very good kwenye play keyboards and I was just learning, you see.
Okay.
So nikakuta watu walikuwa too pride for that. I know what I'm doing and stuff like that.
Yeah.
And sasa nilikia naona hizo attitude, for me it was a lesson.
Okay.
One day, when God takes me up there, I should not have that pride.
Okay.
I should be humble. You see?
Oh, you should be humble.
I should keep myself humble. I should help everybody that I can.
Yeah.
And because that's what also the Bible requires, right?
Yeah, of course, of course.
Humbleness.
Yeah.
Unaelewa? So hizo challenge nilikutana nazo. For example, to not accept that people not accepting that you are good at what you're doing, right?
Yeah.
Mimi kwangu ilikuwa a lesson that whatever nikikutana na mtu anajua imba, anajua piga, let me accept them. That's who they are. They know what they're doing.
Yeah.
They can do what they're doing.
Yeah. Yeah.
Let me accept them. And probably when I accept that person, inanisaidia naweza nikajifunza hata kwao.
Of course.
But if I refuse your talent, it makes it even difficult kwangu kufanya nini?
Yeah.
Kujifunza.
Ndiyo, okay.
Unaelewa?
Kwa hiyo kwa ile ile point ya kusema kama una accept mtu mwenyewe anaweza kuimba hata ajui hata anajua.
Yeah.
Kwa hiyo ni style ngapi yenyewe unaweza ukapiga kwa keyboard?
Yeah. Wow.
Kuna zouk, kuna reggae, kuna
Yeah. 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 I think I can cover quite a lot of style.
quite a lot of style.
Yeah.
So kwa hiyo hata ndugu mwenye kututazama hapa akikuwa, kwa sababu kaka yetu ni professional mwa hii kazi.
Yeah.
Professional. Yani mtagundua hapa muda si mrefu.
By God's grace.
Mimi nilishawahi kusikia, nishapata vionjo na watu ambao wanamuona sasa hivi wanamjua, yani wanakuwa wanachunga tu.
Yeah.
Yani Star Extension tutawaletea hiyo vitu. Sasa ndiyo kaka, of course una play vitu vingi.
Yeah.
Sasa kwa ndugu mwenye kututazama akisema, ah, mimi niko naenda studio nimpigie kaka, labda anaweza akaja, yani unaweza ukapigia mtu aizuru hapo akakuinvite.
Yeah. Yeah. It shouldn't be a problem. Everything is just to plan it. So kama kuna mtu anahitaji msaada, it's just to find my contacts and contact me and to plan in good time.
Okay. Okay.
So if I have time, I will come and help. Whatever.
So can we save your number?
No problem.
So mtu akatupigia sisi tunamconnect.
No problem.
So I think we can save your number.
No problem.
So ndugu mtazamaji, unajua ni msanii, hawezi akawapatia namba, lakini mkatafuta kumpata, mtupigie, mtapata namba ya kwake.
Yeah.
So kaka, tunaweza kusema kama unajua kama ni kaka unapiga vocal nini, yani nishawahi kusikia muziki. Yani hongera sana kwa muziki unapiga, nishawahi kusikia.
Asante sana, asante sana.
Ndugu mtazamaji wetu pia ni mwimbaji na kwa sasa yuko kazini. Tungependa tujisikilie kutoka kwa yeye mwenyewe. So kuna vitu vinakuja, vitu ambavyo vitazidi kubariki, message mpya, inspiration ya sasa. Yani nikisema sana, yani naweza nikafika nikatoa siri. Tumsikilize kwanza mwenyewe kaka anasema nini. Yani kaka, ungependa kuongelea kidogo, tungependa uongelee kidogo kuhusu album kwa watu ambao wanatufuata.
Yeah. Yeah.
Muziki ambao unaandaa kwa sasa.
My album?
Yeah.
Yeah, why not? Why not?
Yeah. Ndio tungependa wafasirie kidogo.
Yeah, unajua situations na napigia watu wengi albums and stuff like that.
Ndio.
Sasa unaongelea album, I'm like, my own album, yeah.
Naongelea album yako hapo, your own album ya.
Exactly. Well,
Inaitwaje na nyimbo ngapi, itatoka lini?
exactly. I'm still in the studio and I'm planning the album should be out this year, hii mwaka kabisa.
Wow.
Lakini namaliza the album that I'm working on, my own album. The title hasn't come yet, and the reason ni kwa sababu there's just some different messages in the songs.
Okay. Okay.
And of course, kama unauliza manyimbo ngapi niko, I'm thinking around 12 to 13 songs in one album.
Just one CD to CD?
One CD.
One CD.
One CD with 12 or 13 songs.
Okay.
And honestly, it will be, not because it's my album, but it will be a very good, good album.
Yeah. Yani umeshirikisha pia wasanii wengine?
Yeah. Unasema?
Umeshirikisha wasanii wengine? Yani umeinvolve
Manake. Well, yeah.
artist wengine?
Not other artists. Lakini me involved people that can help me. I'm not producing that album because with this one I wanted somebody else to do that.
Okay. Yani ni kampuni gani ina produce?
Just to have other colors. So the guy who is producing my album actually is the person who introduced me to music.
Yeah. Wow.
His name is David Mutanda.
So alikuintroduce kwenye music yani Congo au Zambia?
Exactly. Long time ago. Yeah, Congo. Long time ago.
Yani na hapa pia mnakutana
Anaishi South Africa.
South Africa.
Yeah.
Sasa mnafanyaje hiyo kazi unaishi hapa?
I record in Norway, na transfer the files.
Yeah. Wow.
Alafu anaingia kwenye studio ana program the songs and sometimes ana include some other ladies wenye wanafanya backups kwenye nyimbo.
Okay.
And honestly, that this album, like you should really wait on it. It's going to be a very good one.
Of course.
The songs, one of the songs actually is coming out this weekend.
Yani this weekend.
Yes, this weekend with the video and everything.
Okay. Okay. Okay.
But the songs, if I can talk a little bit about the song, is that okay?
Yeah, of course, of course.
Yeah. The song is talking about a person who loses people that he or she loves, good friends or a family member or something like that.
Oh, yani kaka, tusimamie kwanza. Kwa hadithi nzuri sana. Yani kaka anasema nyimbo inazungumzia mtu ambaye amepoteza mtu ambaye anampenda, yani inaweza kuwa kaka, dada, ama ndugu wa ndani, husband.
Husband or, yeah.
Yani sasa hiyo album itagusia pia mambo ya mapenzi au itakuwa tu ni ya
Actually, hiyo nyimbo sio nyimbo ya mapenzi, you know, the main message in the song, right? Napenda watu waelewe that they are loved just the way they are.
Okay.
Yeah. Kwa sababu sometimes, exactly, we find ourselves in those situations where you lose friends, you lose people that you love, and you're so lonely.
By God. Oh.
And most of people in that time, you feel you do not have any value.
Okay.
You feel you're worthless. You feel there's no hope, you know. There's this darkness around you.
Yeah.
You feel so bad about yourself. Why?
Yeah, you feel so empty.
Because you, yeah, exactly. You lose people that mean something to you. And in that time, we forget that God loves us just the way we are.
All right, okay. Okay. I think ndugu mtazamaji, mnawazia mnafuata historia kidogo, yani Mnavumbua kidogo ndani kuhusu hiyo album ambayo inakuja, yani itakuwa ni nzuri sana.
You know? Yeah. Yeah.
Kaka, nitakuwa wa kwanza kununua hiyo album.
Oh man, honestly, I really recommend that.
Honestly. Yaani nitakuwa wa kwanza kununua hiyo album.
Yeah, I recommend the album not because it's mine, because the messages in the songs, every song speaks about something.
Yeah. Yeah. Message inasikilikana kwa sababu kaka, nimeshawahi kusikia watu wameshasikia wangu tofauti, wameshawahi sikia kazi yako, kwa hiyo hawana shaka kabisa, wanajua tu kama watapata vitu vizuri sana kutoka.
Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kaka, tukirudia nyuma kidogo, umesema kwamba album inarekodiwa South Africa, yaani kazi inafanyizwa South Africa.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Album kwanza yenyewe itakuwa na rhythm ngapi? Kwa sababu unajua mimi najua kama South Africa wanapiga na reggae hapo na huku Mkongomani, sasa itakuwaje?
Exactly. Exactly. Yeah. Now the thing kwenye style ya album yangu, right? Let me say that now I'm a person who has a mix of cultures. Nimeishi Congo, nimeishi Zambia, nimeishi hapa Norway.
Ndiyo. Ndiyo.
So every places I've somehow I've been influenced a little bit with the culture of that place. And plus being a musician, I create sounds, I create styles in my head.
Okay.
So the style in my album, nimechanga both soul music and a little bit of African flavor, and I put them together.
Soul music. Wow, that's a new creativity.
So it's a creation. Yeah, I'm trying to create something that is not so usually in the market.
Something new. Yeah. You okay?
Yeah.
Yeah.
It's simply because there's a lot of rhythm in my head.
Kwangu naelewa kama itakuwa kizuri sana kwa sababu unachanga nyimbo inakuwa kama na huruma kidogo, na hiyo itaendana na gisi kaka, naona itaendana kabisa gisi unasema mama kutakuwa nyimbo inazungumzia kama mtu mwenyewe anapoteza mtu ambaye anampenda sana mtu ambaye.
Yeah, exactly. Yeah, yeah, yeah.
Yaani sasa kaka, ulishawahi kupoteza mtu mmoja ambaye unampenda?
Oh yes, oh yes.
Yeah.
And of course, for me to write that song, it means I've been there.
Ndio. Okay.
Unaelewa?
Sasa kabla tuenda mbali, haoni kama hiyo nyimbo itaanza kuletea huzuni tena mwenyewe wakati utakuwa unasikia?
Yeah. Actually, mi nikisikia hii nyimbo inanipatia hope to know that God loves me just the way I am.
Inakupatia hope. Yaani hata kwa ndugu mtazamaji akisikia hiyo nyimbo akikuwa mwenye kupotelewa isimletee machozi, impatie hope.
Exactly. Honestly, yeah. Yeah, isimletee machozi kwa nini? Kwa sababu sometimes we tend to live to please other people and we forget even about ourselves.
Yeah. Okay.
Unaelewa?
Okay.
So hii nyimbo and it reminds me God loves me just the way I am. I don't need to please anybody else.
Okay. Okay.
I need to please my God.
Okay. Okay.
You see?
Yeah.
Not only that, nyimbo inaongelea tena, I don't know if you have come to that point where you ask yourself, why was I born?
Yeah.
You know?
Yeah.
Did I just come to this earth just to go to school, find a job, pay my bills, and die, and that's it?
Ah.
There must be a purpose for life, right?
Yeah.
So another part of this song is talking about purpose. You understand?
Yeah.
And the only way you can find also purpose of life is you have to go back to the creator.
Yeah. Of course, of course.
I don't know if you understand, right?
Yeah, I do understand. I do understand.
The cameras that we are using, whatever, if you want to understand it very nice, you need to understand the ones who made it, you understand?
The one who made it. Of course.
Now, this second part of the song that is coming out very soon, this weekend actually, is talking about sometimes we find ourselves in that situation where you ask yourself questions.
Yeah.
Why was I born?
Yeah.
Where am I from?
Yeah.
You know, of course, we say I'm from Congo, but where are we from actually?
Yeah. Actually, okay, yani nikawatolea siri hapa kwa sababu naishaona kama kuna Wakristo waishaanza kujiuliza.
You get the point, right?
Wanaishafikiria basi fulani, na kuna wenyewe hawana Wakristo na wanafikiria vingine.
Exactly.
Yani na tungeweza kusema kama hii album itakuwa album nzuri sana yani.
Yeah. Honestly.
Kaka yetu amejitahidi kuchanga vitu mbalimbali, yani kutia vionjo kwa hii album.
Honestly. Exactly.
Kwa hiyo ndugu mwenye kututazama, tutaomba kabisa album hii siku itatoka ukuwa wa kwanza kuinunua na kuisikia, kwa sababu kaka yetu anafanya kazi vizuri.
Honestly. Honestly. Yeah.
Sasa kaka, tunaweza kusema kama kwenye hiyo album pia umeimba mwenyewe, umeimba.
Yeah.
Kwa sababu kaka wewe kwa ile vitu tunajua kama ni matata sana.
Oh, mi peke nimeimba. Yeah.
Sasa kuimba pia umeimba?
That's the thing, right? Oh yes, ni album yangu, first of all.
Ehe. Uh-huh.
And like I say, many people knows me just on the keyboard.
Yeah.
Not so many have experienced me singing.
Yeah, okay.
Unaona? So kwenye album nimeimba, and at least people will come to experience that okay, I can sing.
Amen. Yeah.
They will come to hear my voice.
Coming out of the box.
Star Extension Media Pro, kama gisi tuliwaambia, tuko hapa kwa ajili ya kuwatafutia wasanii, yani kuvumbua vitu vingine ndani zaidi. Ni kama hapa mnamsikia kaka mwenyewe anasema kama anaimba pia, mtasikia vocal. Mtasikia vocal muda si mrefu, mtasikia vocal. Sasa kaka, unajua kwenye hiyo nyimbo hapo hadithi ambayo unanipatia nashakuwa na onjo fulani vionjonjo.
Oh, man.
Nakuwa na yani unaweza ukapiga hata vocal moja kidogo tu hapa, ndugu watazamaji watusikie kidogo tu.
Ya hiyo nyimbo kunatoka ama ya nyimbo yote?
Ya hiyo nyimbo natoka sasa.
Okay.
Kidogo tu kaka, kidogo tu kaka.
You know, nyimbo inaenda hivi. Sometimes we lose friends, then we lose the ones we love, and people just walk away from us. You know? Then we feel so alone, then we feel hopeless.
Sasa kaka achia kwanza. Unaona kaka hapo penye unakuwa, sasa napenda na vitu fulani. Yaani ndugu mtazamaji, ambiance sasa inaanza. Wanasema kuna kuwaka ambiance ya kuachana chana. Kuna kuwaka na ambiance religieuse. Nayo inakuwaka hapo, yani watoto wa Mungu ndio watu wanakuwa tu mu stress. Eh? Mwingine anakuambia kama ukienda kuaminia Mungu unageuka maskini. Ni kweli kaka?
Ah, hiyo siamini.
Yaani tunatafuta sasa kutoa umaskini, tutoe laana, tutoe bala, tutoe stress. Kama kuna watoto ambao watakufanyia makelele, waambie kwanza watoto wanyamaze. Kaka, tungependa sasa tupige kwa kidogo kwanza na hiyo vocal, yani tuone vitu fulani fulani hapa kaka sasa ndio.
Sawa.
Yaani ndugu mtazamaji, tunatafuta sasa kuama tumpeleke kaka fasi ambayo mtapata vionjo fulani fulani. Stay tuned. Jinsi tulivyowaambia kama kwa sasa tunatafuta sasa kusikia burudani fulani kutoka kwa kaka yetu hapa, kama jinsi mlisikia vocal, hatukupenda ile vocal iende bure, yani hadi msikie kwanza vocal na tusiongee sana kwa bila kuwaonyesha vitu fulani. Yani kaka yetu ndo kitu anatumia hiki kwa kubariki watu. Yani kwa hiki kitu kaka yetu anasema kwa sasa ni miaka ngapi kaka unapiga hiki?
Wow. I think over 10 years.
Over 10 years.
Over 10
Oh, okay, na umeshapigia wasanii wangapi?
Nimeshapikia wengi.
Wasanii wengi. Yaani ndugu
Zambi nilipikia Jojo Mwangaza mostly. Nikipikia Jojo Mwangaza, yeah.
Jojo Mwangaza.
Like I was with him, Bulumbushi, all these places.
Yeah, yaani kaka hapo tutaendelea sasa hapo tena kazi hadithi inazidi kuwa nzuri ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tumsikie kwanza kaka, naona mnakosa uvumilivu kidogo, yani tumwache kaka sasa atupigie kwanza hii nyimbo kidogo, alafu mtakuwa mnaniona kidogo nakuja na napotea. Yani kaka utuburudishe.
It's coming out soon. Sometimes we lose friends, then we lose the ones we love, and people just walk away from us. Sometimes we lose friends, then we lose the ones we love, and people just
Tu. Vizuri. Wow.
That's the song, man. It's coming out.
Yaani kaka, nilikuwa nimeshabarikiwa vibaya hapa. Yaani hongera sana kwa hii nyimbo.
Yeah, asante.
Yaani siwezi, yaani nakuwa tu na hamu ya kusema hii wimbo iwezi. Yaani kaka, hii kwa keyboard kweli unafundisha pia watu kupiga keyboard?
Yeah, inawezekana kama mtu anahitaji msaada.
Okay, hata kama mimi nataka wale.
Yeah, no problem.
Sasa kaka, umeshawahi kufundisha mtu kupiga keyboard?
Yeah, lakini Africa, there's one of the guy now he's even much better than me, and I'm so happy for that.
Wapi? Okay. Really? Okay.
The guy actually he plays the drum, and I remember that was in Zambia. Nikaa namfundisha keyboard, this stuff, just going through, nikamfundisha keyboard just a little bit, and then akaenda South Africa, and he went to study music at school, in college, and the guy is on top.
Ndio. Okay. Okay.
The guy is so good. I'm like, Jesus, I'm so proud.
Wow. So you are proud.
And he can even be my teacher now. That's really, I'm so happy for that.
Oh, that's really good. That's really.
I'm so happy for that.
Okay. So kaka, nilisikia pia umesema kama umpigia Jojo Mwangaza.
It's nice to see that. Yeah.
Yaani kaka Jojo Mwangaza kuna album mingi, kuna wimbo ambao nimesikia hapa.
Yeah, yeah,
Lakini tusiongele kwanza, tusiende kwanza kwa ile side kaka, basi unajua kule njoo kuko ma album kama 4x4.
yeah, yeah. Yeah, exactly. Yeah, 4x4.
Yaani ulipiga kwenye hiyo album?
Yeah, 4x4, 4x4 nikiwa na Jojo kwenye studio, and there's some songs that I programmed in the studio.
Okay.
Yeah.
Kama nyimbo gani hivi unaweza ukatujaribia kaka, basi unajua.
Like it's long time ago. So because
Unaweza ukajaribia kwanza nyimbo ambao watu wasikie kama.
Tomipela malumbu chilelesa tomipela.
Okay. Okay.
Yeah, that song I was with Jojo in the studio.
Okay.
Man, I was young, I was young.
All right, so you played that song.
Yeah, program on the keyboard.
Unaweza ukajaribia kidogo eh. Ah, yaani ndugu mtazamaji, nimeachie kwanza kaka.
Ah, I don't know. No, no, no.
Yaani
I cannot sing the song.
yaani upige, unaweza ukapiga tu.
I don't remember even the song.
Yaani unapiga tu kidogo ndugu tupate.
You know, something like that.
Okay, yani wow, wow. Sana. Sasa
Exactly. It's long time ago, man. It's long time ago. So sikumbuke.
kwa hiyo kuna neno moja unaweza ukamwambia kaka Jojo Mwangaza, labda pengine unajua kama anapiga kama anatufuata, labda anasikia akumbuka vitu fulani.
Yeah,
Kuna neno moja unaweza ukamwambia hapana kama anatufuata.
actually, Jojo is my big brother.
Okay.
He's my big brother.
So hi brother Jojo.
Yes, he took me. I was really young when I started to play for him in Zambia.
Okay.
Then I was really young and I started to play with him. I started to travel with him all the places.
Okay.
So actually, he helped me also to put me in a class of big people, in Zambia.
Oh, okay.
And that was I always appreciate him for that.
So for how long have you been Mm,
Man, I've been playing with him over 10 years too, actually.
mm.
Yeah, because since in Zambia, I met him here in Norway.
Over 10 years, okay.
He came before me, and then I met him here, and I still play with him when you have programs, yeah, worship evenings, concerts.
Okay. Okay. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
He calls me. We work together. I play for him.
Okay.
It's always a joy.
All right.
It's my brother. It's my big brother.
Oh,
We have been through a lot, many years together.
that's good. That's really good. That's really good.
Yeah.
So apart from brother Jojo Mwangaza, kuna nyimbo ingine, kuna msanii mwingine ambaye umeshawahi kumpigia?
Yeah. Yeah, man.
Kama anaweza kuwa msanii gani wa sasa hapa Norway, kwa sababu hapa Norway
Oh. Hapa Norway, yeah. Hapa Norway nishapikia Saido, the worshipper.
Saido the Worshipper one,
Nishapikia Slay, Lucas, Deborah Nyembo.
Slay Lucas, hi Slay Lucas, Deborah Nyembo, hi Sister Deborah. Ehe. Kuna
Who else? Like almost everybody who have shown up on the stage to sing.
sasa kama nyimbo gani unaweza kusema kama nyimbo gani ya Sister Deborah?
You know. Yeah, Sister Deborah.
Mm.
Wait, wait, wait. There's one of her song that I always like.
Mm.
Ah, which song is that again? Which song is that again?
Mhm.
Oh, I'm trying to remember.
The song like Shuka sema nasi, hey, sema nasi, Baba, sema nasi, hey, hey, shuka sema nasi, Baba, sema nasi, sema nasi, Baba.
Yaani hii nyimbo kwanza nasikia hapa, nimeshawahi kusikia hata Debora, nyimbo nzuri sana. Kumbe ni wewe ndio ulipiga. Hongera sana.
The first album of Deborah Nyimbo.
Ndio.
It's me and my another good friend of mine, a brother, Godfrey. He's in UK actually.
Hi, brother Godfrey in UK.
Yeah, man.
Okay. I hope one day we'll meet him from UK too.
Oh man, The guy is crazy in music.
Wow. Oh, he plays keyboard.
And then Oh, he plays the keyboard, he plays the bass guitar, he sings.
So have you ever played with him together?
Oh, many times.
Like challenging each other?
Oh man, there's a concert I'm organizing actually in June.
So it's gonna be invited.
And the guy is going to be there. We have played many times together.
Okay.
You know, it's like sometimes we don't even need to practice.
What is name again?
There's this connection between me and him.
His name again?
Yeah, his name?
Yeah, again.
Godfrey.
So one message for him.
Godfrey. Man, I love you, bro.
Yeah.
And I can't wait to see you again. To play together.
Okay.
You know, it's always fun. When we're on that stage, we just get lost in music world.
Yeah. Wow. Yaani ndugu mtazamaji, tunajua kama vitu vizuri havikawi, yani tunatafuta yani tulikuwa tunapenda kama mjihakikishie wenyewe kwa sababu hapa tunapata baraka fulani, lakini kuna kitu tu kimoja ningependa kaka yetu atupigie mwisho, alafu tunarudia kwenye stage yetu, alafu tutaelekea mwisho. Yani stay connected with us. Yani kaka, tungependa kidogo, unajua umetokea Kongo.
Yeah.
Ehe. Yaani hapo sawa kabisa, umetokea Kongo kwa watu, unajua kaka, Wakongomani wengi wanasema Wakongomani wanapenda sana muziki, yani kama kucheza, kama dance.
Yeah.
Yani tungependa upige kwanza kitu kimoja, yani hata utaweza kuimba, hata uwezi, hata usiimbe, lakini kama sebene, yani watu wacheze.
My God.
Yani ile kama ni baraka zinashuka zenyewe tu, kama ni Mfalme Daudi akasikia hapa.
Yeah, okay, it's not the easiest things kwenye hiyo piano.
Ndio.
And there's no drum. But you know,
Ndio, jaribu kidogo.
You know, something like that.
Ndio, jaribu kidogo kaka.
You know?
Wow.
Just very simple.
Sana kwa sasa tunahamia kwenye nafasi ambapo kulikuwa na tunaanza kuelekea mwisho, tunajua vitu vizuri havikawiaki. Ila kaka yetu Jonathan, unajua tuko naye muda wote, mnaweza mkampata kupitia hata Star Extension, yani tutampata. Yani tunaanza kuelekea kwa mwisho, kwa hiyo tunawapeleka kidogo kwenye break kidogo, tusikie kidogo nyimbo ambayo kaka Jonathan alishawahi kutoa, na tutarudia tena kwenye platform, yani tutaonana muda si mrefu. Stay tuned.
Sometimes we lose friends, then we lose the ones we love, and people just walk away from us. Sometimes we lose friends, then we lose the ones we love, and people just walk away from us. Then we feel so alone, then we feel hopeless, then we feel worthless, then we feel not loved, then we feel so alone, then we feel hopeless, then we feel worthless, then we feel not loved. Let me tell you, you are loved, you are precious, you are wonderful, amazing, just the way you are.
Karibu tena ndugu mtazamaji, hope mna enjoy sana kujionea wenyewe, yani mlishawahi kusikia kwenye CDs, DVDs, lakini leo mnamwona kaka Jonathan kwenye line yetu ya Star Extension, yani mnamuona live. Mbaki connected na sisi na mtavumbua mengi zaidi kuhusu kaka yetu Jonathan Tshimanga. Sasa kaka, unajua tunaanza kuelekea sasa mwisho wa mazungumzo yetu ya leo, yani tunaweza kusema kama nakumbuka kitu kimoja ndugu mtazamaji, yani jinsi mnamuona kaka yetu hapa anavyopendeza. Kuna kitu kimoja mimi najiuliza kwanza. Sasa kaka, inawezekana tujue kama kuna shemeji, mtoto hivi ama
I have my fiance.
You have a fiance? Wow, congratulations kaka.
Yeah. Thank you.
Okay, Mkongomani?
Yeah. Amna. Anatoka Zambia.
Anatoka Zambia.
Yes.
Wow, so mlikuja pamoja kutoka Zambia?
No. I found her here. Yeah. She's here with her parents and I found her in Norway. And that's how, yeah.
Okay, sasa kaka, so unajua sisi vitu vyetu ni kamera, ni siku gani tutavileta hivyo vitu?
Exactly. Yeah.
Sasa ni fiance.
Hopefully next year. Hopefully next year. We're praying to God, and God's timing is the best, but we're working on it.
Next year.
And
Kwa hiyo tutayarishe mabega yetu tayari kwa kuchukua.
hopefully, yeah.
Wow, next year kaka itakuwa vizuri sana, yani tutakuja tutaenjoy pamoja.
Hopefully next year. Yeah.
Yani kaka yetu ana mchumba na hatujui kama wanaweza kujua jina ama ukamsalimia.
Yeah, jina lake ni Mwiza.
Mwiza.
Yeah, Mwiza.
Yani dada Mwiza anaongea Swahili, anasikia Swahili?
Na anasikia kidogo na anaongea kidogo, lakini most of time tunaongea kwenye English.
Anasikia kidogo. Okay, yani dada Mwiza.
No wonder why English is the best language now for me.
So nimsalimie kwenye English.
Oh yeah, kwenye English.
So hi dada Mwiza, and I hope you are going to have a fantastic wedding next year.
Yeah,
And God will bless that day.
definitely. Yeah.
So kaka, mwambie kwanza neno moja kaka, dada yetu Mwiza.
Yeah, you know what, babe? I will choose you all over and all over again. Something I always tell you. If the world restart again, it will be always you. I love you.
Wow.
Yeah.
Sasa kaka, tupatie project ambayo unayo ya mwisho na salamu kidogo kwa watu ambao wanatufuata.
Yeah, project. In short way I can say it, project in a,
Kutoka kwanza album
yeah,
inakuja muda si mrefu ndugu mtazamaji, album tutakuwa nayo sisi, hata sisi wa Star Extension mtatupigia, mtaipata na tutawaonesha, tutawaeleza pia date, yani date ambayo siku itakuwa ya uzinduzi, yani launching ya album mtaipata kwenye Star Extension, hata flyer na kila kitu, cover ya CD, vyote Star Extension tutajitahidi tutawaletea.
kabisa. Yeah, kabisa. Yeah,
Ndio sasa kaka, project nyingine ya future.
exactly. Project in the future right now, kuna, like I said, I have a concert this June, 24th of June.
Yeah. Concert this June, okay, 24th.
Yes, 24th of June, where the title is Together as One, you see?
Okay. Together as one.
As one. Together as one. It's yeah, exactly, because I love unity.
Like, kama vile nyote kwa pamoja.
You understand?
Okay, yeah, unity is the best thing.
I love unity, and this project, it's a project, it's not only going to happen this June, but it's a project that I've started, which, yeah, it will be going on Together as One, where,
Yeah. Which will be just going, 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 going. Just same date, so people will save the same date each year.
well, we will see about how it's going to be each year, but meanwhile, I'll be visiting different churches, leading worship, blessing them with the music, and because that's the place where God is blessing me so far.
Yeah. Okay. Okay, yeah, that's good. Okay. Okay. So kwa hiyo concert itakuwa ni itakuwa praise, itakuwa too much au worshiping,
And now it's a mix of that, it's a mix of that.
itakuwa mix of that. Okay.
I want just people to come together and as one body.
Okay.
The inspiration of all this is found in the Bible, in Acts, when the disciples were together in one place before the Holy Spirit came.
Okay. Okay. All right. Okay. Okay, yeah.
And so this June, people come together and celebrate as one body in Christ.
So people will be blessed. Yani kuja upate baraka.
Exactly.
Baraka ni ya kwa bure.
Exactly. Yeah. Yeah.
Baraka Mwenyezi Mungu ni ya kwa bure. Yani kuja upate baraka ndugu mtazamaji, 24th of June huyu mwaka.
Yeah. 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 Yeah.
Yani kama kutakuwa Ni ticket, ni free entrance au inahitaji free entrance?
No, no, no. It's free entrance. It's free entrance. Yeah, it's free entrance.
Yani ni kwa bure.
Yeah. If people wants to bless us, because it costs us money for the place, for, yeah.
Ndio. Okay. Wanaweza wakacontribute kidogo, yani ile ni
If they want to, yeah. But the entrance is very free.
is real. Sasa mmeshapata kuna salle deja au ni address?
Exactly. Kuna sali tushapata itakuwa Oslo. The address is okay, Oslo Vineyard.
Address.
That's the church. That's the place where kwenye tutakuwa.
Ndio.
And it'll be very fun. So that's one of the project.
Okay.
Another project, I'm working with some of my brothers in Denmark, where we will start having seminars for singers and musicians, because I really want to help people who wants to go find music, you understand?
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
I want to inspire people, right?
Okay. Yani kaka yetu, kama unapenda ku dig deeper na music, yuko hapa kwa ajili ya kusaidia pia.
Yeah, exactly. Yeah. So there's also more of that workshops, where singers, musicians, they come there and talk a little bit about music, talk about vision, what do you see yourself?
Workshops, eh? Okay.
How can you get there? How can you get to where you see yourself? You understand? Because for being where I am right now, everything starts inside of me first. You understand?
Okay.
So it's a job. How can I take my vision, my dreams, and make it real? You understand? So that's the project so far. The concert this side, not only the concert, but also visiting different churches, blessing them, at the same time having seminars for yeah, yeah,
Okay. Ndio, visit. Yani kaka, tunaelekea mwisho. Yani ningependa kusema unajua shemeji yetu anakuja muda si mrefu.
mm-hmm.
Next year. Yani hapa sisi tutakuja ni fujo, tutakiwia hapa itakuwa mambo mengine.
Yeah,
Kwa hiyo ningependa tukwambia kama kuna show ya wamama inafanywa pia na Star Extension.
yeah, mm-hmm.
Yani lakini sio show ya kwetu, ni ya dada yetu mmoja anaitwa Angel Katembe, na show yake inaitwa The Angel K Show.
Yeah, okay, okay,
Yani ile show inazungumzia mambo kuhusu wamama, vipodozi, yani mambo ya kujipenda na makeup, mambo ya kujua kusuka hata nywele, kutia, yani vitu vingi kuhusu wamama, kama vile shemeji anaweza kuwa anakaa hapa, alikuwa anavifuata vitu fulani, inaitwa The Angel K Show.
mm-hmm. Yeah, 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 mm.
Itakuwa vizuri shemeji yetu, ni jina nasahau.
Kabisa. Muiza, Mwiza.
We? Shemeji yetu Mwiza, ni vizuri kama utakuwa unafuata hiyo show inaitwa The Angel K Show, na iko powered na Star Extension, na ndio tuna produce pia ile show kwa ajili ya wamama.
Yeah, yeah, yeah. Very nice. Exactly.
Yani kaka, huyu ilikuwa ni mwezi pia wa mama, ni una neno yote kuhusu wamama, alafu unautume salamu na tutafika mwisho.
Wow.
Ndio.
Wow, mama.
Ndio.
It's a lot of things we can say about mothers, but they're the ones that brings life to earth.
Yeah.
Men, we provide the seed, but they bring the seed to life. You understand?
Okay.
So what I would say is just be careful what you allow inside.
Be careful what you allow inside.
You allow inside.
You allow inside.
Exactly.
Yani hiyo ndio nawaambia wamama.
Exactly. Like kenye wana ruhusu ikipokea ndani na ndio kenye kitatoka nje.
Wanaruhusu kupokea ndani. Yeah, kaka, shauri nzuri. Yani wamama, kaka yetu anasema kama tuwe makini wamama kwa kitu ambacho tutaruhusu kiingie ndani, kwa sababu kitu ambacho kitaingia ndani ndio kitu ambacho kitatoka nje.
Kinatoka.
Kwa hiyo tukue makini, yani ukimeza chura utatoa chura, ukameza mwindi utatoa mwindi, ukameza baraka utatoa baraka na utabariki watu, ukameza gospel utatoa gospel.
Exactly. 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 Gospel.
Yani kaka, tunafikia mwisho. Salamu tu kwa watu ambao wanatufuata na tuna
Yeah. Yani asante sana kwa kunifata and asante kwa Extension TV. You alright?
Yeah. Thank you.
Thank you so much for coming and for spending this time, for inviting me.
Thank you too.
I really appreciate.
Yeah, thank you.
And asante kwa nyie wote mnanifuata sasa hivi. Mungu awabariki sana. And stay tuned to my Facebook, Jonathan Tshimanga. That's my Facebook name.
Yeah.
And I will be upgrading my music videos, my songs.
Ndio. Yeah.
And we stay tuned, and more events to come.
Okay.
Thank you so much.
Alright.
And God bless.
Yani kaka yetu, kwanza na sisi tunasema hongera sana kwa gisi umefika.
Yeah, asante.
Yani mtu mwingine na kwa, au kwa media yoyote, yani TV ingine tungeweza kusema yani kaka yetu hapa ni msanii ambaye yuko huru sana kufika, mnaweza mkamuinvite atafika fasi yote, atafika hata kwenye TV, yani kwenye media.
Yeah, no problem. Yeah.
Yani sisi tunajisikia hewa na tunajisikia furaha kumpokelea kwenye Star Extension. Yani kama vile kaka unatuongezea baraka fulani.
Asante.
Yani shukrani sana.
Asante sana. Asante.
Tutaonana muda mwingine, yani vitu vizuri havikawii. See you next. Ciao.